Nakushukuru Mungu mtakatifu, Mungu wa mbingu na nchi. Asante kwa sababu umetupa kibali na neema. Saa hii haikuwa rahisi wala nyepesi kuifikia Mungu, lakini umetupa tuzione baraka za majira haya. Na kutukuza wewe uliye mwema, Mungu uliye mwaminifu, uliyetukuka kuliko miungu mingine yoyote iliyoko duniani na mbinguni. Wewe ndiwe Mungu wa vitu hivi vyote, na nguvu zako zimekaa kwenye vitu vyote. Wavimiliki na kuviendesha kwa mpango ulio mkubwa ulioweka tangu mwanzo kabla msingi wa ulimwengu kuwapo. Unatawala vitu vyote, wewe Mungu. Tuongoze sasa kwa ajili ya kibali cha muda huu ulichotupa kwa ajili ya ibada ya leo. Asante Mungu, tunajinyenyekeza kwako, ututakase kwa rehema zako na huruma, tuongoze kwa utukufu wako, kwa jina la Yesu. Tupe kibali nasi tuliosimama mbele zako, ili Mungu yanenayo kwetu yakatupe milango ya kuifikia njia ya uzima ya utukufu uliowekwa kwa ajili ya watu wako. Amen. Tapenda niimbe tenzi kidogo, alafu twende tukajionee kile Mungu ametuandalia leo. Sawa?
Amen.
Tutaimba tenzi moja inasema Yesu nakupenda. Amen. Yesu nakupenda, unani yangu sasa.
Na furaha lipo utakalolipata, kwa sababu changamko ndo linalotupa tufike mahali tuyaone tunatamani kuwa nayo, si ndio? Unayo furaha? Bwana aweze kutupa neno tuweze kusimama leo tuyajue ambayo yatakuwepo kwa ajili yetu. Nitataka tuzungumzie habari nzuri lakini zitakazotuvusha leo kwenda hatua nyingine. Amen. Na hatua nyingine itategemeana na vile ulivyokuwa umejiweka tayari.
Amen.
Haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya zaidi amen.
Haleluya. Neema ya Mungu ipo kila siku kwa ajili yetu. Japo mwanadamu hawezi kuwapo kila siku kwa Mungu kwa ajili ya Mungu. Hapo ndo kuna tofauti. Neema ya Mungu ipo kila siku ama kila wakati kwa ajili yetu. Japo mwanadamu hawezi kuwa kila siku kwa ajili ya Mungu. Na nielewe ninachozungumza. Kwa nini? Kwa sababu kuna saa mwanadamu hawezi kuona Mungu kama ni kitu cha thamani sana kwake. Ingawa anaweza kutamka tamka. Maana wakati mwingine unaweza kutamka tamka ikawa bure. Na maandiko yanasema msilitaje jina la Mungu wako bure. Mimi nataka niongee ili upate kuelewa. Utakachokifanya kitakupa nafasi kufika unakotaka kuenda. Amen. Kwa nini? Kwa sababu ukiokoka usiwe mjinga. Ukiokoka lazima ujue sababu ya Mungu kukufanya uokoke. Na Mungu anapokuokoa kunakuwa na mahali kuna chombo kimepungua, unatakiwa uende kwa chombo. Amen. Sawa, kwenye nyumba ukinunua vyombo kuna vingine vitavunjika, inabidi lazima utafute replacement. Yaani mahali pa kurudishia kilichovunjika. Na kama urudishi vitakuwa vinaendelea kuvunjika, vinaisha. Sasa ukiokoka inafananishwa hivyo. Na ndio maana Yesu anasema mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Kwa kumbe kutuokoa tunatakiwa tumuhitaji kumjua makusudio ya kutuokoa, malengo yake ni nini? Kwa sababu kuna vitu vingine tusipojua kuokoka kwetu ni nini ama kumjia Kristo ni nini, kifungo kinakuwa kiondoke maishani mwako. Unaweza kuwa unakuja unaombewa, lakini vinakuwa vitoki, vinabaki kaa na wewe miaka kwa miaka. Vinaweza kuwa vinakuonyesha kama vimeondoka, lakini bado vinaenda kufuatilia. Naongea na mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Ehe. Kwa nini? Kuna nguvu inaweza kupambana na wewe, alafu wewe mwenyewe usijue kama inapambana na wewe. Itakufanyaje? Kwanza itakufanya uwe mtu wa kawaida sana. Itakufanyaje uwe wa kawaida? Kwa namna kama hii. Kwanza utakuwa hujitambui kama wewe. Unaweza ukawa kitu maalum kwa watu wengine. Ninapozungumzia maalum, manake msaada. Sasa ili ufike kwenye huo upekee, cha kwanza ni kujiondoa kwenye ule udhaifu, unyonge. Watu wamezoea kuita unyonge, lakini unyonge kwa lugha ya Mungu ni unyenyekevu ambao Mungu akiuona anakuinua. Yaani umejishusha. Unyonge ni kujishusha. Lakini kwa lugha zingine za mtaani ukisikia mnyonge maana yake anayeonewa, kumbe sio. Na ndio maana unapotaka kufika kujua Mungu ili akuondolee roho za uonevu, sio unyonge. Unyonge ni unyenyekevu, kujishusha ili Mungu akuinue. Nafikiri hata kwenye tenzi mmeongeza wanyonge wape nguvu.
Yaani wao waliojishusha. Na sehemu nyingine naongelea kwamba mtu atakaye kwenye Zaburi, mtu atakayekuwa mwenye moyo wa kunyenyekea, mwenye moyo wa unyonge, moyo uliopondeka, huyo nitamuinua. Sasa mimi naongelea mtu aliye katika hali ya kuonewa asijiweke kwenye sehemu ya kuonewa. Mtu aliyejikunyata asijiweke kwenye nafasi ya kujikunyata. Lazima ajiweke kwenye nafasi ya kuliona analotakiwa kulifanya kwa wakati huu. Kuna vitu vinaweza kushikilia miaka ninarudi kama huonyeshi mabadiliko ya kulijua unalotakiwa kulijua. Hatuwezi kumwabudu Mungu endapo kama hatujatengeneza mazingira ya kusema tunajua lolote kuhusiana na Mungu. Mfano, ukiokolewa katika milango mahali ambapo unafanya ibada, uwe nalo la kufanya hapo pia, ili mapepo yasipate nafasi kukujia. Pepo anaweza kupata nafasi kukujia endapo kama una kazi yote unaifanya kwenye nyumba ya Mungu, na kama unayo lakini unaifanya kwa ulegevu, bado laana zinakufuata. Kuna vitu vingine haviishi kwa mtu, wanaombewa kila siku, kwa sababu yamkini pale kanisani anaposali haonyeshi cha kufanya. Maana roho zingine zinamharibu mtu kama hana kitu anachokifanya kwenye hilo kanisa ama kwenye huduma hiyo, na hata akifanya yamkini anafanya kwa ulegevu. Maana inaandikwa, alaaniwe mtu yule anayefanya kazi ya nani? Ya Mungu kwa ulegevu. Kwa na yenyewe laana haiji kwa ajili ya jambo fulani. Laana pia ina roho. Maana mapepo ili ya kuzuru yanakuja kwa sababu ya ile nguvu inaitwa laana. Ukisikia mtu amelaaniwa, amevuviwa maroho machafu yamemwingia. Laana sio kitu kwamba tu ni kitu fulani, ni mapepo ama roho fulani inayokuja kukuharibia usiwe na ule utu ambao mtu anakuwa nao. Amen. Na ndio maana leo hii wengi wanatamani kuombewa, kuomba, kufanya chochote. Kuna saa nyingine majibu wengine hawajibiwi. Mwingine atajibiwa endapo kama kuna kazi atakayoifanya itamgusa Mungu. Alafu Mungu ameweka siri. Wewe unaweza ukahisi ni maombi ulipoombewa ulivyogusa wewe. Vingi Mungu anavyovifanyaga ni vile ulivyovifanya wewe. Ndio matokeo ya wewe kubarikiwa ama kuponywa magonjwa. Sijui kama naongea na mtu ananielewa hapo. Unatakiwa uelewe ninachozungumza. Usiuka nakimbilia tu kuombewa, hujafanya chochote kwa Mungu. Kwani walimwambiaje Yesu? Huyu hakustahili kufa kwa sababu alitujengea sinagogi. Unaona sinagogi linaongea, eh? Yule mtu si aliombewa akapona? Hakustahili Tabita kufa kwa sababu alikuwa anawashonea wajane kanzu. Hakuinuliwa? Yes. Ulifanya nini kitakacho kuondoa wewe kwenye teso la kuonewa? Hata leo ukiombewa Mungu akumbuke. Tunaelewana? Usikimbilie kwenda kufanya maombi. Kimbilia kwanza nyumbani mwa Bwana ujue cha kufanya. Ndipo kama litakuwepo gumu, unaweza ukajinyenyekeza kwa Mungu, Mungu atakumbuka ulichokifanya. Atafanya jambo kwenye maisha yako. Amen. Nataka leo nikufundishe ufunuliwe, usikimbilie tu kwamba mimi nimekuja kukuombea tu. No, na kuombea na kukufundisha. Ili unaposimama mbele za Mungu ulijue kwamba okay, hiki nimefanya. Je, Mungu hajakiona? Na kama bado hajakiona, basi natakiwa niongeze kitu kingine. Ama Bwana anataka nifanye kitu kipi kitakachosababisha leo hili nalolipitia liondoke. Nishawishi niongee. Ukishawishi Mungu ataongea. Usiposhawishi anasema basi hawapendi. Walitaka niombe maombi tu. Nitakuombeaje wakati hujaelewa chochote? Si kesho bado utanisumbua, utaniletea tena yanayokusumbua.
Napenda, mnapenda? Mnapenda niongee? Sije nikaongea kama Moses Kurwa naye akasema unapenda niseme? Yaani usiposema hapana, ukisema hapana aongei, anaishia njiani. Ukisema ndio, anaendelea, si ndio? Roho wa Mungu anapenda waliochangamka. Na ukilipokea neno lake kwa furaha, yako mabadiliko. Si ndio? Ndio, mshawishi Mungu aendelee kuleta mambo. Haleluya. Tuna sehemu ya utu kwa sehemu kubwa ambao siku zote ndio unaonewa na mambo yaliyoko duniani. Lakini sehemu ya utu tunaushughulishaje kumuhusu Mungu aliyetufanya tuje duniani? Tunaushughulishaje ama hatuyaoni ya kuyafanya kwenye nyumba ya Mungu ama kwa watu wa Mungu? Mungu anasema katika kinywa chake kupitia kinywa cha Yesu Kristo, anasema vile unavyotamani utendewe, basi mtendee na mwenzio hivyo ndivyo utakavyotendewa na wewe. Si ndivyo? Kwa hiyo kumbe kitakachosababisha mimi nikiomba Mungu anisikie, liwepo nililolitenda. Kama halipo lile ambalo sijalitenda, basi Mungu hawezi kunitendea. Nitamlazimisha, lakini nitaonekana tena mpumbavu mbele za Mungu. Hebu sema napenda kubarikiwa. Sema ni ukweli, kwani kuna mtu anapenda sibarikiwe? Kila mmoja anapenda barikiwe. Zungumza tena, sema napenda kubarikiwa. Sema tena. Sema tena. Yes, najua unapenda kubarikiwa. Kubarikiwa hakuji hivi hivi. Amen. Hakuji hivi hivi kwa sababu gani? Kwa sababu ili ubarikiwe lazima kiwepo kitu umefanya kumhusu Mungu ama mtu ambaye Mungu anatamani yamkini uende kwake ukafanye jambo naye afanye jambo juu yako. Alafu ni rahisi sana ukimjua Mungu. Alafu ziko nguvu Mungu anaziwekaga kwa watu wake kwa ajili ya watu wengine. Ukifanya jambo la kumpendeza Mungu, usifikiri Mungu atakutolea baraka kutoka juu kwanza. Atakwenda kukuambia nenda sehemu fulani, hata pasipo wewe kujua unaweza ukakanyaga eneo hilo, Mungu akawa tayari amesema nimemleta mtu fulani, naomba unibarikie huyo mtu. Kuna saa nyingine unaweza kaenda kanisani bila wewe kujua umeenda kanisani kufanya nini kwenye hilo kanisa. Lakini ukifika tu utakutana na ujumbe wako. Alafu wakati huo Mungu anasema bariki leo kwa ajili yao. Wabariki watu wote kwa ajili ya huyu mmoja aliyekuja. Si ndivyo eh? Mungu alimpiga Farao kwa ajili ya mataifa mengine yapate historia kwamba Mungu aliwahi kulipiga taifa moja ili ajulikana na nguvu. Na simulizi zikawa zimeenea mahali kote kwenye nchi walizokuwa wanaenda wana wa Israeli. Na mpaka leo tunaendelea kuzungumza. Mungu alimpiga Farao, aliwavusha watu kwenye maji bahari ya Shamu pasipo kuwepo daraja. Viashiria hivi mara nyingi tusipovishughulikia kikamilifu, vinavyokaga ndani yetu, ambavyo ukienda kwenye nyumba ya Mungu huoni cha kufanya, vinakuwa naleta mateso. Kuna vitu vitakuwa vinajirudia mara kwa mara ambavyo haviishi kwenye maisha ya mtu, kwa sababu mtu anaenda kanisani haangalii cha kufanya. Leo mimi nataka nikwambie, ukifika kanisani kokote utakakokwenda, angalia cha kufanya, weka alama hapo, ili kusudi ukiinama ukimwomba Mungu, Mungu akumbuke ulichokifanya akutendee na wewe. Yamekuingia? Nasema hivi, popote utakapokwenda kwenye kanisa lolote, ukifika usiondoke pasipo kufanya jambo lolote hapo. Maana Mungu hakukupeleka bure mahali hapo.
Peleka kwamba ufanye kitu ili utakapomuinua atakumbuka kile kitu, atakutendea jambo. Yes. Mbona Mungu anamwambia Yakobo, Yakobo, sasa kwa sababu ulifanya kitu pale, uende sasa kule ambako uliniwekea nadhiri. Lakini kuna kitu alifanya. Alipoamka kwenye usingizi, anasema alimimina ile sadaka. Akamwambia Mungu, kama utakuwa pamoja nami utanipa chakula na mavazi na kunilinda katika kile utakachonipa, na mimi nitatoa sehemu yangu. Kaacha sadaka yake pale, kaondoka. Na kwa kuwa Yakobo alikuwa na ufahamu, akasema bila shaka mahali hapa ni lango la mbinguni, na mahali hapa natisha kama nini, na hii ni nyumba ya Mungu. Unasikia hapo? Bila shaka mahali hapa ni lango la mbinguni, na mahali hapa natisha kama nini, na hii ni nyumba ya Mungu. Na ndio maana ukija kwenye nyumba ya Mungu usiwe mtu wa kushurutishwa kufanya jambo lolote. Yaani kumpokea mgeni usishurutishwe, kumweka sehemu nzuri mgeni mahali pa kukaa usishurutishwe, kumnunulia soda usishurutishwe, kumpa maneno mazuri usishurutishwe, kufanya jambo lolote usishurutishwe, kutenda kazi katika utumishi ulionao usishurutishwe, usikie shauku la kufanya. Tumeelewana vizuri? Kwa sababu utakapomwomba Mungu si atakumbuka kwamba na wewe kushurutishwa, na yeye sasa hataki kushurutishwa kukupa vitu. Ukimwomba atatenda kwa sababu wewe mwenyewe hukushurutishwa. Naongea na watu. Kuna mioyo inaponyeka. Maombi ya leo ni ya kukutoa mahali kukupeleka mahali. Lakini siwezi kukuombea wakati wewe hujui chochote. Haka siwezi kukuombea. Ni bora nikuombee hayo unajua. Hata ukiomba usema okay, tuliambiwa hivi na hivi, ngoja niombe sasa. Kuna jambo nimefanya. Ama ndani ya moyo wangu kwamba nimeelewa. Na mimi nikienda mahali popote nikikuta wanajenga, napeleka mfuko wa simenti mmoja, napeleka bati moja, napeleka mbao mbili. Alafu nimwambie Bwana, nina uhitaji nyumbani unga hamna, uone kama atanyang'anya. Ama uliwakuta wanajenga ukachota maji ndoo mbili, umeweka alama.
Amen.
Haleluya. Ama ukatoka huku ukakuta wana njaa ukawapelekea unga, umeweka alama. Sasa kuliko ukawa ni mtu unayeangalia, unakuwa kama yule Mlawi na yule kuhani walipomuona yule Msamaria walipita pembeni, si ndivyo eh? Lakini sifa zikamwangukia Msamaria. Kwa tutakapotaka kuomba leo, tutafungua milango kwanza ya sisi kujua namna ya kufanya mbele za Mungu, na Mungu pia ajue kwamba na sisi tunajua, ili naye afanye vitu kwa ajili yetu. Tusipojulikana tutaomba kwa Mungu naye hatajulikana kwetu. Itakuwa kama tunaomba kwa Mungu asiyejulikana, kwa sababu mwenyewe hujui, japo najua Mungu yupo aliye hai, lakini anaweza kuwepo aliye hai, lakini huwezi ukajulikana kama we mwenyewe hujajua. Wengi wanachelewa. Wengine wanasema, mwagilia maua haya. Nimepewa kazi mbaya. Nijua hata niambiwa niwe na deki madhabahuni. Kwa nini? Kwa sababu hawawajibiki kama ni kazi ambayo inaweza kumpa kiomba Mungu asikie. Jua kitakachokufanya ukiomba Mungu anaweza kukusikia. Usikifanye kwa udhaifu. Fanya halo unajua hiki ndo mlango wa maombi yangu kujibiwa. Kwani Abrahamu alipokuwa anataka Isaka azaliwe alifanyaje? Mungu akasema sasa ufanye kitu ambacho mimi nikwambie itakapokuwa. Aliwajibika. Hebu mwambie jirani yako ujifunze kuwajibika. Umeokolewa bure, lakini kuwajibika ni lazima.
Mwambie tena.
Jifunze kuwajibika. Umeokolewa bure, lakini kuwajibika ni lazima.
Mbona sauti hazitoshi? Mnaogopana, sio wawajibikaji.
Umeokolewa bure ila kuwajibika.
Mwambie tena.
Jifunze kuwajibika. Umeokolewa bure, lakini kuwajibika.
Mwambie ni lazima.
Ni lazima.
Yes. Kama vile wewe mwenyewe unasema ni lazima Bwana unibariki mimi ni mwanao. Yes, ni kweli ni lazima, lakini kuna wakati mwingine anaweza silazimiki kulingana na wewe mwenyewe uwajibike. Amen. Kwa hiyo tunauhitaji Mungu atuwezeshe. Kwanza kuwa na uwezo wa kupambanua na kutambua. Jambo lingine, tuyafikiri kwamba haya mambo yote ni ya kwetu, kuyasimamia katika misingi kama vile Mungu anavyotusimamia kwa misingi ambayo haiyumbi wala haivunjiki. Ikifika ukasema mtetezi wangu yu hai, basi awe hai kweli. Amen. Kwa sababu kuna saa unaweza kusema mtetezi wangu yu hai, watu wakakupiga risasi ukafa. Kwa sababu kunakuwa hakuna kitu kinachosimama Mungu aangalia kutetea. Kwani amesemaje katika Zaburi ya 20? Anasema kuitikie pia ayakubali na matakwa yako. Akujibu siku ya ziki, akuitikie siku mwitapo. Zaburi ya 20 hiyo inaongea hivyo. Ayasikie na maombi yako. Natamani sana tunapomwambia Mungu ni mtetezi, isiwe bure.
Amen.
Natamani sana tukisema tunaingia kwenye maombi, isiwe bure. Natamani sana tunapomsifu Mungu isiwe bure. Na kama haitakuwa bure, ni pale ambapo tumefika sasa tunajua. Tunajua. Na kama tunajua, basi zipo hatua zitakazotujulisha kwamba tunajua sasa.
Amen.
Haleluya. Na ndio maana tunapotaka kuomba hatuhitaji kutumia nguvu nyingi kwamba ndio tuombe sana. Tunahitaji kwamba tunaomba tunaelewa tunachoomba. Mfano, ile sala tu ya Baba yetu uliye mbinguni, unajua ni maombi yanatosha. Kama ataomba mtu tayari anaelewa, lazima mambo yatokee. Haijapungua hata kidogo ile. Ina vyote ambavyo tunaweza kuviomba leo hapa. Tusiguse yenyewe kwa kusema tukasoma kifungu, lakini tukataka kuomba. Ukiomba pale utakutana na vitu vyote tulivyoanza navyo, ukapita mle utakuta kila tulichokiomba kipo pale. Ukianza kusema nateketeza mapepo, umeomba nguvu zake zije, yaani ufalme wake uje. Ukisema Bwana nimepungukiwa sina hela, umeomba riziki ije. Amen. Amen. Sasa lipo utakaloomba liko nje ya Baba yetu uliye mbinguni. Kila kitu kiko hapo. Ila sasa litakujaje jambo kama hilo ambalo tunaliomba lililo kubwa litujie, ikiwa sisi hatujafanya jambo lililo kubwa la kumfanya Mungu aone kabisa tuna mahusiano nayo ambayo hayavunjiki? Hebu mwambie jirani yako, unahitaji kuwa na mahusiano yasiyovunjika
Unahitaji kuwa na mahusiano na Mungu.
na Mungu. Mwambie tena.
Unahitaji kuwa na mahusiano yasiyovunjika na Mungu.
Mwambie tena.
Unahitaji kuwa na mahusiano yasiyovunjika na Mungu.
Mwambie hayo ndiyo yatakupa fursa
Hayo ndiyo yatakayokupa fursa kuwajibika.
kuwajibika. Tena ikitokea unawajibika, mtu mwingine anakuzuia, mwambie usinizuie, hapa ni nyumbani kwa baba yangu. Kuna saa nyingine unaweza kuzuia, unawajibika, unasema leo ngoja niwajibike kwa sehemu yangu, na mimi nijiwekee jina, nikitoka hapa nikimuomba, nikirudi nyumbani mambo yanoke.
Amen.
Mimi Nakumbuka kuna siku moja niliwahi kanisani huko nikiwa Morogoro huko. Yule mchungaji akawa amechelewa na watu wa kufanya kazi pale kwa wamechelewa. Lakini nikakuta kanisa liko katika hali ile ambayo ilitakiwa kuwa nayo. Nikaanza kufanya kazi. Kachukua vitu, nilikuta kanisa limejengwa na miti, alafu michwa imekula mpaka limefanya hivi. Ninataka kuanguka. Kasema upepo ukija Jumapili si utatuchukua huu, tutaangukiwa hivyo vitu. Basi kabidi niende kwa jirani, kaazima sururu na jembe, kaanza kuchimba mashimo. Na eneo lile lilikuwa na mawe mazito. Alifika, unachimba, nasema nataka tujenge hema kwa sababu naliona kama limeeguka. Itakuwa gharama. Nikasema hapana, tutajichangiza mpaka tutafika. Kweli siku ya kwanza tukafanikiwa kununua nguzo zile ambazo zinakuwa reject, ambazo za umeme wanasema hizi wametupa zinabaki tu. Tukaongea na watu wa TANESCO wakatupa nguzo mbili kwa 30,000, maguzo marefu na yale hayaliwi na mchwa. Tukayabeba na vijana wenzangu mabegani, natembea kutoka kama hapa, mwendo kutoka kama hapa mpaka Banana. Hatukuona mbali, tulilibeba moja moja fikisha kanisani. Alafu cha kukatia ni msumeno, nguzo kubwa, inabidi ukate pole pole, mnajenga kanisa. Limeeguka na imeandikwa kabisa, pandeni mkakate miti mjenge kanisa, nyumba yangu imekuwa kama ukiwa. Kwa siku ile nilikuta ile nyumba kama imekuwa ukiwa, mchungaji hana wa kumsaidia. Tukajenga pale, tukajenga pale. Nilimwomba Mungu siku hiyo, akaniambia pamoja na waliofanya kazi nao waambie wanahitaji nini.
Amen.
Nikawaambia Mungu ananiambia mnahitaji nini, hebu andikeni vitu vyenu.
Amen. Hallelujah.
Amen. Wakaandika. Nikasema okay, ninakwenda siku 7 kuongea na Mungu kuhusu hivyo mlivyoandika. Nikaenda navyo, kamuuliza Mungu na kumuomba. Niliombea kila kurasa ya mtu kwa siku moja. Sikuyapeleka yote, kwa sababu nikipeleka yote mengine nisingeyaomba, kwa sababu siku 7 nilikuwa nazo ni nyingi. Kwa watu wenyewe walikuwa kama wako 7. Kwa nilienda nalo ombi moja moja kwa kila siku, kwa kila mtu. Mwingine aliandika pikipiki, mwingine basikeli, mwingine alikuwa anataka watoto, mwingine alikuwa anataka nini, vilikuwepo vingi. Baada ya muda tu nilivyoomba, Mungu alimjibu, wa pikipiki akapata pikipiki. Si kuna kitu alifanya, na mimi kuna kitu nilifanya. Wa basikeli alipata basikeli Phoenix mpya, maana alikuwa anaitaka akakatie mkaa. Huyu wa pikipiki naye alipata mpya, japo wa pikipiki ilikuwa ni kama mkataba, ila wa basikeli alipewa kabisa ya kwake mpya Phoenix. Si mnajua Phoenix ni ya mizigo eh? Inaweza kubeba kama pikipiki. Wa mtoto akapata mtoto wake.
Amen.
Alikuwa anataka apate mtaji, akapata mtaji wake naye biashara ikaanza. Kila kitu kikawa kimeenda.
Amen.
Kasoro mimi tu sikujiombea. Na sikutaka hivyo. Nimesema kama atajiombea nikibarikiwa mimi, hawatakukubali wewe Mungu. Nataka kwanza wao watangulie, alafu na mimi nifuate baada yao.
Oh, hallelujah.
Amen. Baada ya kupita mwezi mmoja na mimi nikapewa, nikapata mtaji wa hela wa shilingi kama 1,800,000. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliona nilichokuwa nimekifanya, kwa hiyo ilikuwa ni lazima asikie, kwa sababu kulikuwa na kitu ambacho kimesimama kinamkumbusha. Ukisoma Zaburi 20 iko hivyo. Nilitoa sadaka ya kufanya kazi ikawa na ukumbusho mbele yake. Kuna kitu ukifanya, hata kama kipawa chako kilikuwa kimekufa, kitakumbukwa, kitarudishwa upya tena.
Usiwe mvivu kufanya chochote kwa Mungu. Fanya. Usifanye vidogo vidogo ambavyo vitakufanya na wewe unapata madogo madogo. Fanya hata lile kubwa jukumu, hata kuhatarisha hata maisha yako. Niliwahi kuhatarisha hadi maisha kipindi fulani. Nakumbuka mimi nilijitoa sadaka kwa siku 7, nilijitoa sadaka nikafunga. Cha kwanza hicho kwa ajili ya wengine. Kamwambia Mungu, uangalie kuna hili wamefanya, kuna hili wamefanya. Mimi ni shahidi, wakati wanafanya nilikuwepo. Na mimi mwenyewe ni miongoni mwa watu nilishika hivyo vitu. Mungu aliitikia. Alafu kuna mmoja alikuwa na ugonjwa wa ngozi. Unajua ugonjwa wa ngozi unakaa kwenye ngozi, unaweka manani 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 mwili mzima. Kaambia na mwili wako huu pia nitaenda kukuombea japo hujaandika. Alikuwa na ugonjwa wa ngozi kote usoni mpaka, si mnayajuaga yale mangozi yanakuwa na manani. Basi baada ya kutoka hapo, yalipomalizika alitakasika ngozi alikuwa kama mtoto mchanga. Mungu anatenda, tukitenda na sisi kitakachotupa tutendewe.
Amen.
Usipende tu kuwa na maombi ufanye chochote. Uwe na maombi, uwe na kitu unafanya pia. Usifanye maombi pasipo kufanya chochote, fanya kitu na maombi juu yake. Amen. Hamnipendi hapo sasa. Hamjanipenda hapo. Na mimi siwezi kuongea kilicho tofauti na kile Mungu anaweza kutenda. Mimi siwezi kufundisha mambo ya dini, nitakufundisha mambo ya Mungu. Tumeelewana hapo? Kwa sababu yako mambo ambayo umeyazoea kwamba mbona hajaongea haya ambayo nijifunza kwenye dini yangu. Mimi siko, kwanza sijawahi kuingia kwenye dini. Mimi nimeokoka nikiwa mkubwa kanisani, kwenye makanisa ya wokovu. Kwa mambo ya dini siyajui. Japo naweza kuelewa kwenye dini ulikuwa unafanywaje. Naweza kuambia Bwana awe nanyi, unaitikia amen. Si ndio? Bwana awe nanyi. Amen. Awe nawe pia padri wetu. Si ndio? Sina wasikilizaga hata kama sijaingia, sina hata kwenye redio nasikiliza. Sasa kuna kuwa na utofauti, lakini nashukuru Mungu sasa hivi naona mapadri wanahubiri. Hey, moto umewaka. Kuna padri mmoja huyu, sijui yuko Bukoba yule, namfuatiliaga anahubiri, anaitwa Kamugisha. Hata nisikia siku moja sema alinitaja jina langu. Na kaka clip mtamrushia ajue kama namfuatiliaga.
Amen.
Anaitwa Kamugisha, anahubiri wokovu.
Hallelujah.
Sijawa hajamuona wenyewe. Si wangemzimisha huyo. Maana anaongea vitu piwa. Anahubiri, achana na ile kusema Bwana awe nanyi. Anahubiri na maombi juu. Au ni charismatic yule, charismatic lakini hapana. Mbona anakuwa ndani ya madhabahu? Maana charismatic inatakiwa unakuwa kichochoro nje ya jengo. Si ndio eh? Hautakiwi kupanda hapo. Ya hapo ni ya ndani. Alafu yapo yale ya nje. Anahubiri vizuri. Anafundisha mpaka ya mambo ya ndoa pamoja yeye ni padri. Anafundisha mpaka maisha. Anafundisha namna ya kujitoa, anafundisha namna ufanye nini ili Mungu akusaidie. Anafundisha. Niliwahi kumfuatilia mara mbili mara tatu. Sasa najishangaza, mimi padri Kamugisha, ni padri kumbe. Ana vitu vizuri vyenye neema. Tunamshukuru Mungu kwamba sasa wameanza kuongea. Unajua kama makanisa ya wokovu ndo yangekuwa naongea tu yenyewe yenyewe, wenzetu wataponaje kule ndani? Maana ni wengi. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba kote sasa wanaongea. Na ndio maana niliwahi kuambia msiwadharau, kwa sababu wana vitu vya Mungu vinawahusu waliomo ndani mle. Amen. Ukitaka kujua Huyo aliyeambiwa aliwajengea sinagogi, unajua zilikuwa ni dini zile. Lakini Yesu hakusema huyu ambatani nami, alimponya, alimfufua akafufuka. Kwa wokovu ni wa watu wote na uponyaji ni wa watu wote, ila utategemeana na wewe unalipi. Kuna mwingine neema tu, hapo lazima tofautishe. Kuna usijilinganishe na mwenye neema ukataka na wewe uwe hivi. Kuna wengine lazima watabikie ndipo wapate. Kuna wengine ni neema tu, kila analolifanya yeye ni mteremko. Kuna wengine lazima utabikie sana sana na lionekana ulilofanya, alafu Mungu afanye. Ama tuweke hivi mfano. Mfano tu, huu ni uhalisi kabisa. Hivi mfano wewe si umezaliwa huko Kinyantira, Kitunda, Pengine na baba yako ni mfanyabiashara wa kawaida ama mkulima, au wazazi wako wako hivi. Wewe huwezi kufanana na mtoto wa waziri, wa mbunge, wa rais, wa makamu wa rais na wale walioko kule kwenye uongozi wa juu serikalini. Huwezi kufanana nao. Kwa nini? Yule ana vitu vingi anavipata kwa mteremko kuliko wewe. Wewe lazima uvitabikie. Mbona mniitikii? Kwani uongo? Sasa mbona mkisema kweli mnachelewa kuitikia? Ama nimeongea uongo? Unafikiri yule anataabika kupata gari? Tena akisema baba, mimi nimeona hii gari yangu imechakaa, nataka gari nyingine, atalia na kilio. Nitaagizwa gari mpya kutoka Japani linakuja ama Uingereza. Analetewa huyo. Wewe ulie ovyo kwa mtoto kwa wewe mtoto wa mkulima. Babako atakuonyesha ng'ombe hizo, ng'ombe zenyewe chache, unataka tufanyeje? Na huyu ndo anaenda shule. Endelea kulima bustani hapa, tule mchicha wote. Amejitahidi sana, anakununulia pikipiki na yenyewe anakuambia uwe mwangalifu naye, isaidie kumsomesha. Hamjapapenda hapo eh? Ni ukweli. Au nafikiri mtoto wa mkuu wa majeshi ya Tanzania anafanana na mtoto wako kweli? Ha? Kwa nini usifanane wakati wote ni binadamu? Yeye akiomba kwa baba yake ni rahisi kupewa kuliko wewe ukamtumia salamu mkuu wa majeshi akusaidie. Atakusaidia? Aha. Tujiondoe kwenye hiyo. Mfano wewe uko hapo. Pengine babako ni koplo sasa. Iwe kwenye jeshi au kwenye nini? Atafanana na mkuu wa jeshi. Akituma barua yake kwa rais, mkuu wa jeshi na huyo koplo, ya nani itaangaliwa haraka? Na ya koplo inaweza kusahaulika kabisa. Si ndio? Koplo lazima taabikie apate anachokitaka, lakini mkuu wa jeshi hataabikie anachokitaka, ni mazungumzo. Rais anamuelewa na jambo linamtendea. Anasema nina mtoto amefaulu, anatakiwa aende akasome Marekani, hivi nahitaji hela kama milioni 500. Zinachelewa. Simu haraka kwa mhasibu kule, haraka hazina, fungua kifurushi mpe huyu, ingiza kwenye akaunti ya huyo mkuu wa majeshi, si ndio? Tena mkuu wa majeshi akisema tu tumepungukiwa vifaa huku jeshini, hata kama ataweka na vya kwake juu, rais hataki kuhoji, ni hela tu. Mnaenda kununua, tunataka twende tukatengeneze, tumebuni mtambo fulani wa kufanya hivi kwenye vita, unaweza kumulika vitu vikiwa mbali. Na hawezi kuhoji, yeye ni mtaalamu wa vita, anataka kupeleka hela tu, alafu baadaye analetewa kifaa. Hataki kuhoji shilingi ngapi wamenunua, si vya vitani. Haleluya! Haya, uwe kopro sasa, mwandikie rais, utahojiwa, utachunguzwa na TAKUKURU watakufuata nyuma. Kopro, umeanzaje kuandika barua kwa rais wewe? Kwamba umebuni kifaa, una ubunifu gani? Umeanza lini kubuni?
Kwa lazima utabikie. Haleluya. Leo nataka kukuongeleshea kuhusu neema, uzijue zina utofauti, usijiweke kwenye viwango ambavyo bado hujavifikia. Lakini unaweza kuvifikia ukiwa unatenda, kwa sababu hata huyo mkuu wa majeshi aliyomfanya afike pale kuna matendo aliyafanya. Sio kwa rais, kwa Mungu. Na Mungu akamwambia rais huyo anafaa. Fanya kitu Mungu aongee kwa ajili yako wewe. Ha? Kwani mpaka Yusufu anakuwa waziri mkuu nafikiri kitu gani? Kuna mtu alimtendea, alimwambia utarudishwa. Ile ni neema pia. Alafu akamwambia ukifika huko nitaje kwamba nipo huko, niko gerezani. Anatafuta viwango. Yule alipofika kule anasema alimsahau kwa sababu mambo yakawa yamenoga. Lakini mimi naenda kusema alikuwa hajapata nafasi pa kusemea, kwa sababu huwezi ukasema kitu ambacho waanze kutaja tu. Kuna mtu alitutafsiria ndoto kwamba atarudi. Huyo rais kwa kigezo kipi amtoe? Kwa sababu alikutafutia ndoto ulirudi. Ilikuwa lazima kiwepo kigezo. Maana wahubiri wengine wanasema alimsahau Yusufu kama ilivyoandikwa. Hakumsahau, ilikuwa inasubiriwa siku ya kigezo kitakachomfanya Yusufu atajwe naye ainuliwe, atolewe gerezani, awe na nafasi. Kwa sababu pale kilikuwa kinatafutwa ni nafasi, sio kwamba eti amesahaulika. Tunaelewana hapo? Nafasi ilipoonekana, maandiko yanasema yule mnyweshaji akasema usihangaike usije ukawaua hao. Kuna Mwebrania mmoja yupo gerezani, akisema jambo linatokea, aliniambia mtarudishwa, nirudishwa baada ya siku tatu hizo hizo. Kwa hiyo yupo kule. Farao akasema mchukueni, mumtengeneze aje katika mazingira mazuri. Alipofika, tuambie, eti unaweza kuniambia? Akasema haya mambo sio ya mtu, ni yana Mungu. Misingi ni kanisa. Misingi ni kile ulichokifanya. Alafu ukimfuatilia Yusufu kuna mambo aliyofanya alimfurahisha baba yake. Kwa akawa anatoa siri, wakifanya uharibifu wale ndugu zake, anasema. Kwa Potifa akawa mwaminifu. Gerezani akawa mwaminifu. Ndipo sasa Farao akamweka kawa waziri mkuu. Ndugu zake walikula tena kwa shida, kwa mteremko. Mwanzo aliwasumbua sumbua, lakini baadaye walipojua ni Yusufu aliwahamisha, wakawa wanachota vyakula vya kutosha, tena wanaletewa. Nataka na wewe ukumbukwe leo, ukawe miongoni mwa watu wakuu, ukawe miongoni mwa watu pengine cheo kilikuwa kimeinamishwa kiinuliwe tena, pengine nafasi ya biashara yako ilikuwa imeinamishwa iinuliwe tena, pengine nafasi ya elimu yako iliinamishwa iinuliwe tena, pengine watoto wako walisahaulika na kudharaulika wainuliwe tena. Lakini lazima liwepo nalo lifahamu kuhusu wewe na Mungu wako. Maana mimi nataka nikaombe. Unapenda niendelee? Unapenda? Na leo nataka tuombe. Na Mungu analo jambo la kutaka kufanya kuhusu wewe. Hebu sema, Mungu niongoze na unisaidie.
Mungu niongoze na unisaidie.
Nifike mahali na mimi niseme ndio.
Nifike mahali na mimi niseme ndio.
Hey. Hatujaokolewa tuhangaishwe. Tumeokolewa tuwekwe kwenye nafasi za juu. Na sehemu nyingine kwenye Petro ile, nafikiri Petro wa kwanza, nafikiri ni sura kama ya pili kama sikosea, anasema sisi ni uzao mteule, wana wa aliye juu, taifa la nani? La Mungu, uzao wa kikuhani. Lakini kama sisi ni kweli taifa teule na uzao wa Mungu, watu wa miliki ya Mungu, kuna vitu tunakuwa hatuviwezi kwa sababu kuna saa nyingine hatusimami kama ni kweli sisi ni wateule. Tunang'ang'ana na maombi ya kirokole, unanena na kwa lugha. Mimi naona unajichelewesha. Sasa tambua, tukinena kwa lugha Isiwe kama tunajitabisha, oh Baba, kwa jina la Yesu, unaongea muda mrefu mambo yaonekane. Leo yaonekane kwako. Nasema leo yaonekane kwako. Leo yajidhihirishe kwako. Lililokwama likwamuliwe. Lililozuiliwa lifunguliwe. Lililotengwa mbali lirejeshwe. Lililoibiwa lirejeshwe na lenyewe. Lakini jionyeshe, fanya kitu ambacho unaweza kukionyesha usimamapo mbele za Mungu. Ngoja niwaambie, unajua Mungu mwenyewe anapoleta majibu vitu vinaitika kwa sababu si aliwajibika kuviumba, si ndio? Hivi aanze kuzungumza tu kwenye vitu ambavyo havijaviumba vitamuelewa? Yaani Mungu aanze kuniambia mimi hajanigusa hata kuniumba, nitamuelewaje? Sitaona huyu mnyang'anyi. Si ndio? Si ndio? Yaani Mungu akisema wewe unakufa, unakufa kweli kwa sababu aliwajibika kukuumba na alikuwekea na kifo juu. Wewe unaishi, unaishi kweli kwa sababu aliwajibika kukuumba, alikupa na nguvu ya kuishi. Si ndio? Mchawi atokee aseme wewe unakufa, nitamwambia nitakufaje? Uliniumba wewe au ulifanyaje? Kwa sababu nina ujasiri, sio yeye aliyeniumba. Wewe nakulani, naambia wewe utaanzia wapi? Wewe ndio umeniumba. Si umeona hapo eh? Lakini Mungu akisema unakufa, natetemeka, nasema Baba nihurumie. Ni yeye ndo ameniumba. Hata kwenye nafasi yoyote ukifanya vizuri kwa Mungu, unayo haki ya kusema nafasi uipate. Sio tu unakuwepo tu mwanangu, unakuwepo tu, unakuwepo upo kama broiler. Inakuwaje? Lazima tuwe kama watu tunaelewa. Ifikapo saa nifurahi, nichangamke, kwa sababu najua niko nyumbani mwa Bwana.
Amen.
Hata nikiwa nyumbani mwangu nijue mahali hapa na Mungu na hapa yupo.
Amen.
Usikae kae tu upo mwanangu. Saa ifike huku kichwani ziwe zinachemuka kweli kweli. Na ukisema sasa nataka niombe, unaomba kwake yeye anayesikia wakati wote. Mnanisikiliza kweli? Mnanisikiliza eh? Na mnaelewa ninachozungumza? Sikupanga niongee yote, lakini naona Mungu anasema ongea waambie. Si ndivyo eh? Niongee usikie. Na pengine leo utavuka wewe ambaye uko hapo. Si tunahitaji tuvuke? Tutaangalia hichi kitabu. Ngoja nisome hichi kitabu cha Petro wa kwanza. Petro wa kwanza sura ya pili, si ndio? Mimi nataka nisome huu mstari nilikuwa nimekariri, nimeunukuu. Alafu tutaangalia na Petro wa tatu, nitasoma na yenyewe. Anasema hivi: bali ninyi ni uzao mteule, bali ninyi ni uzao mteule. Narudia tena, bali ninyi ni uzao mteule. Tumewekwa uzao mteule kwa ajili ya nini? Anasema ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Haleluya. Mstari wa 10 anasema ninyi mliokuwa wa kwanza, si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu, mliokuwa hampati rehema, bali sasa mmepata rehema. Sura ya 3 mstari kuanzia wa 8 hadi wa 12. Anasema neno la mwisho ni hili: muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wastahivu, wanyenyekevu, watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali Ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme hila. Na aache mabaya, atende mema, atafute amani, aifuate sana. Kwa kuwa macho ya Bwana huelekea wenye haki, na masikio yake husikiza maombi yao, bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya. Haleluya. Lakini mstari wa 13 mpaka wa 22 utasoma nyumbani. Uweke sehemu, kumbuke, weka kumbukumbu. Utasoma nyumbani, iwe ni usiku wa leo ama asubuhi utakapoona wewe. Kapasome hapo hapo, kapafanyie kazi. Kwa hiyo tumejua njia itakayotusaidia kwa wepesi tunapotaka tunamhitaji Mungu. Lazima liwe kwa jambo ambalo tunaweza kulifanya tukamwomba akatuitikia. Kwa sababu tuna wakati tutapewa nguvu ya kumwomba atuitikie, kuna wakati mwingine tutakuwa tumepewa nguvu hata akituomba, tukimuomba hawezi kutuitikia kwa sababu kunakuwa na jambo lake anataka kukamilisha. Tumeelewana vizuri? Kuna mambo ambayo hawezi kufanya Mungu endapo umemuita wewe, ikiwa tayari misheni yake anataka kukamilisha katika hilo jambo, atasimama kimya kwanza mpaka akamilishe misheni yake. Sijui kama mnaelewa hapo ninachoongea, eh? Nimesema hivi, tumepewa nguvu katika lolote tukiliomba, Bwana aweza kuliitikia, lakini yako mengine endapo kama ana mipango nayo, utamuomba wakati mwingine asikuitikie. Hata atakapokamilisha mipango yake yote, ndipo utaelewa, okay, ndio maana hakuniitikia, alikuwa anataka afanye hiki. Naamini kuna ushahidi pia ambao Yesu alimuita, anamwambia kikombe hichi naomba kiepuke, si ndio? Mungu alikuwa na mission pale, hakuhitaji kikombe kimwepuke, alikuwa anakamilisha. Tunaona hata hapo kuna sehemu tena msalabani Yesu anamwambia naona umeniacha. Mungu alikaa kimya, lakini mpango ukakamilika. Mpango ulipokamilika, tunaona kaburi alikumzuia Yesu asifufuke. Alipofufuka ndo akawaambia kilichomfanya sasa alipokufa na kufufuka. Na akawaambia, niliwekwa hapa ili niinuliwe kwa ajili ya wengi, na nikiinuliwa nitawavuta wengi waje kwangu. Na kweli leo hii tuko huku tunahubiri injili za Kristo. Ametufanya tuwe wengi kwa ajili ya msalaba ule uliokuwa umewekwa pale kwa ajili yake. Mipango ya Mungu ikakamilika ndani yake kwa ajili yetu sisi. Yanakuendea vizuri. Ndio maana usiwe na haraka unapoomba Mungu, pengine hajalijibu. Ujue, subiria, atakuonyesha mpango kwa sababu gani hakujibu. Maana Mungu si katili kwamba asilete majibu. Atakwambia nilikaa kimya, nilikuwa na mpango huu. Kuna zingine naziomba ni mission. Mungu ana mission anamuomba. Kwenye mission huwa ajibu. Anaweza kukaa kimya. Lakini likiweko jambo ambalo halina mission, lina majibu ya kujibu wewe kwa wakati unachokitaka. Lakini lenye mission linakuwa tofauti na maombi, linaleta majibu tofauti na ulichokiomba. Simama mahali. Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na neema za daima nina.
Kuliko yanayoweza kumfurahisha Mungu. Kama mahitaji yetu ni mengi kuliko yanayoweza kumfurahisha Mungu, hatuwezi kupata tunachokiomba. Lakini kama yanayomfurahisha Mungu ni mengi na ya kwetu tunayo yakawa mengi, Mungu atatukubalia kututendea yale tunayohitaji yaliyo mengi. Hebu weka mkono wako kifuani, sema: Baba yangu, Mungu wangu, kwa jina la Yesu niko mbele zako, nimesimama na kuita. E Mungu uliye mwema, usikiaye maombi, wewe ni Mungu wangu na Baba yangu, unirehemu leo na kuomba kwa neema yako, unisamehe hatia zangu, lisiwepo lolote ambalo linazuia maisha yangu yasithibitike kwako. Umeziona hatua zangu ninapokusogelea, nami ninaona unavyonisogeza, maana sikuwa hapa nilipo sasa, na wala sikuwa hivi nilivyo sasa. Umenipa hatua nyingine kubwa, nimefika mahali najielewa. Sikuwa hivyo hapo mwanzo, na ndiyo maana ninasema unirehemu kwa kupungukiwa kwangu katika yale nilitakiwa kuyafanya, lakini sasa nimeelewa tena leo. Unirehemu kwa kunitakasa, uziondoe hatia zangu zilizo kubwa na ndogo, yaliyo magumu na mepesi, unifungulie mlango. Nitakwenda na kutenda katika yale nitakayoyaona kwa akili zangu. Majukumu yangu nitawajibika nayo kuyatimiza yote katika hali halisi, kwa utukufu wa Mungu Baba na kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu. Mungu niwezeshe kwa jina lako, katika jina la Yesu. E Bwana niwezeshe kwa jina lako, katika jina la Yesu. Unifanikishe mimi mwanao, wewe Mungu wangu uliyeniumba na kunizaa. Nimezaliwa na mkono wako, nimeumbwa kwa pumzi yako. Umenifanyiza kutoka ardhini katika udongo, ukanifanya nifanane na wewe. Mimi ni chombo kilichofinyangwa na mkono wako. Unisikie Bwana Mungu wangu, mwenye kurehemu, unipaye nguvu. Umenipa nguvu kila siku, wala hukunyamaza. Hujawapa adui zangu waniharibie maisha yangu. Umeniimarisha mimi, umeyapangua maneno yenye vita, yenye chuki kunihusu mimi. Umeniimarisha mbele ya macho yao, wananiona kila siku, kwa sababu Bwana upo pamoja nami. Wewe ni msaada, hujanyamaza bado, umesimama katika milango yangu kuniongoza mimi ili nifanikiwe, niutangaze uzuri wako na matendo yako. Na leo naomba kwa Mungu usawazishe njia zangu na kuomba Bwana, nami nimesimama mbele zako. Wewe umekuwa pamoja nami katika mambo yote. Nina ushuhuda, sikuwapo hivi nilivyo leo, umenitoa mbali, na leo nina ushuhuda wa maisha yangu. Kwa jina lako Mungu ninaomba tena unisikie na kuniridhia mimi mwanao niliyekusogelea leo, siku kama ya leo ya Jumamosi, na kuomba Mungu, Mungu wangu wa mbinguni na Baba yangu wa kweli, wewe unayeniongoza, unaijua roho yangu na moyo wangu na mawazo yangu na kuumbwa kwangu.
Nisiyoyaweza, niwezeshe leo kwa jina lako ujulikane Mungu kwa watu wanaonifahamu. Ulete kitu cha tofauti, kilicho chipya juu ya maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Unibadili leo kwa mfumo mpya nitakao kwenda nao, ili Bwana yaweko mambo yatakayoongeleka, yatakayoleta utukufu kwako kwanza hivi sasa. Mungu wangu wa mbinguni na Baba yangu wa kweli unaishi, simama na mimi leo, ujidhihirishe katika mambo mazito ambayo hajawahi kutokea na mimi sijawahi kuyaona, wala masikio yangu hayawahi kusikia, wala moyo wangu haukuwahi kuwamo mawazo yake hayo. Lakini leo nimeomba kwa ajili yangu ya haya yote yaweze kutokea. Mungu wangu, kama ulivyotenda tangu zamani, zimebaki nyingi alama za matendo yako makubwa zilizoandikwa humu, ni nyingi sana, zimetajwa mara elfu nyingi kwa watu uliowatendea. Kama nilivyo mimi mtu, na mimi leo yako mambo uyafanye Bwana kwa ajili ya jina lako na kwa ajili yangu mimi mtumwa wako, ambaye ni mtumishi wako, mteule wako, mzao aliye ndani ya miliki yako. Mungu unisikie, nishibishe mimi na wanangu, nitosheleze mimi na uzao wangu, nishibishe e Bwana. Sina mwingine Mungu awaye yoyote, na moyo wangu hautetereki kwa Mungu awaye yoyote, bali kwako Mungu nimesimama imara. Mimi ni chombo chako, mahali popote sitaogopa, kwa sababu ule uwepo wako uko ndani yangu. Nakuomba Bwana, sikia dua zangu na maombi, ili lifanyike jambo litakalokwenda kuleta ushuhuda kwa Mungu wangu. Na leo nimesimama mbele zako ili kubatilisha yote ambayo yaliwahi kuninyamazisha, ambayo yaliwahi kunizuia, ambayo yaliwahi kufunga njia, ambayo yaliwahi kuzuia nisionekane kama nina Mungu. Lakini leo nimekuja mbele zako, majibu e Bwana yatoka kwako. Ulimi wangu umenena na moyo wangu umejiandaa. Majibu e Bwana yatoka kwako. Ulimi wangu umenena na moyo wangu umezungumza, na wewe ni Mungu unayesikia. Umesikia kutoka yale yote hata nisiyoyaomba umeyaona tayari. Nami ninaomba mbele zako, unisikie mtumishi wako, unijilie kwa kunijalia, uyajibu maneno ya maombi yangu kinywani mwangu, pakawe na kelele za furaha na shangwe mbele za Mungu. Ukayakomeshe yaliyoniumiza, ukayakomeshe yaliyonitenga, ukayakomeshe yaliyonitesa, ukayakomeshe yaliyokuwa yameinamisha nafsi yangu, ukanijilie kwa kuniinua, unipeleke mahali pengine pa hatua nyingine, ili watesi wangu wasijidai tena, kwa maana Bwana moyo wangu unajivunia utukufu wako. Nawe Bwana muonyeshe mtumishi wako, mimi ni mtumishi wako mbele ya wale waliojidai, na mimi leo nikawe na shuhuda za kujisifu mbele za watu wako, niwaambie habari za ukuu wako, niwaeleze kama Yusufu alivyomweleza Farao, akasema sijisifu, mambo haya ni ya Mungu, na Mungu ndiye awezaye kufanya mambo kama haya. Ndipo akainuliwa akasifiwa na jeshi lote la Farao. Na mimi Bwana, mambo haya hayawezi kufanyika kwangu isipokuwa wewe uyafanye, ili watu wote wakutukuze. Na leo ni ombi langu, uyageuze, uyainamishe yaliyokuwa yameniinamisha muda mrefu. E Mungu wangu Yehova, umeyaona yaliyonitia simanzi, umeyaona yaliyonionyesha moyo, umeyaona yalikuwa yananizubaisha akili. Hata wakati mwingine hata kutenda kazi kwenye nyumba yako nilikuwa nalegea, hata wakati mwingine sikujua nifanye nini mbele za uso wako, lakini leo liko jambo linalonishurutisha.
Na vingine sivijui kwa kuviona, na vingine navijua vingine kwa kuviona, lakini vyote hivyo sina uwezo navyo. Ndio maana naziita nguvu kutoka kwa Baba yangu mbinguni. Njoo hima Bwana, badilisha hivyo vitu, viondoe mbele ya macho yangu. Hima Bwana, utukuzwe ndani ya vitu vyote, uhimidiwe katika mambo yote, wewe Mungu wa mbinguni. Kwa jina lako Yesu, kwa jina lako Mwokozi wangu, kwa jina lako Emmanuel, kwa jina lako Yesu uli pamoja na watu. Mungu usipungua, Roho Mtakatifu fanyie maajabu, mwalimu wa karibu sana, kiongozi uongozaye katika njia za kweli, usimamaye kulitoa vitu vinavyopambana. Leo nakualika Roho Mtakatifu. Asante kwa ajili ya saa hii na wakati huu. Inua mikono yako kwa Mungu wako, mwambie sasa nakualika Roho Mtakatifu. Nataka uende dipo leo umwombe Mungu na kuachia nafasi hii uzungumze na Mungu. Kama waweza kunena kwa lugha, waweza kuongea lugha yote, omba. Weka tayari moyo wako kwa sababu Mungu yuko hapa na uwepo wake. Weka tayari, alafu nataka tukaombe. Usiishie njiani, tamka matamko unayoyaweza.